Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu, Hosana, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey.
Bwana asifiwe. Wangapi wanampenda Yesu? Haleluya. Sasa unisikilize kwa makini ukiwa umesimama. Neno la Mungu linasema, watu hawa hunikiri kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Moja ya kitu ambacho Bwana anakitaka ni kuona moyo wako umeuelekeza mbele zake, ni kuona moyo wako umeufungua, ni kuona moyo wako umeuweka tayari kwa ajili ya Bwana. Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mungu hajawahi kujaza vyombo vilivyojaa. Mungu anajaza vyombo vilivyo vitupu. Ndio maana Mungu kwa kinywa cha nabii alimwambia yule mwanamke mjane akasema, katafute vyombo vilivyotupu, vilivyo wazi. Kwa nini alikuwa anataka vyombo vilivyo wazi? Ili yeye avijaze. Unapoenda mbele za Mungu ukajaza vitu vingine ndani yako, unamzuia Mungu kuachilia kilicho cha kwake. Amen, amen. Ndio maana unapoenda mbele za Mungu lazima ujifunze kujiachilia kwake na kumwambia Bwana nisaidie. Mungu ana upendeleo, watu wa Mungu. Hajawahi kuwa na upendeleo na wala hatakuwa na upendeleo hata siku moja. Unapoenda mbele za Mungu, kamwambia Mungu, mimi ni mtupu kabisa, nahitaji kujazwa na wewe, nahitaji useme na mimi. Mungu haangalii maneno ya kinywa chako, anaangalia hicho unachokisema, hali ya moyo wako kukoje. Je, ni moyo wako ndio unaosema au ni kinywa tu? Kwa lazima ujifunze kujiachilia mbele za Mungu ili Roho Mtakatifu akuandae mwenyewe ndani yako. Kuna mazingira huwezi kujifanya mwenyewe, unahitaji Mungu mwenyewe akutengenezee huko ndani. Amen, amen. Huwezi kujifanya mwenyewe. Unaweza ukatamani, natamani Mungu na mimi aseme na mimi, natamani Mungu na mimi aachilie kitu kipya. Mungu hana upendeleo. Maandalio ya moyo, Mithali 16:1, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Linatoka kwa Bwana. Ukisoma kwenye Isaya anakwambia huyu ndiye ambaye macho yangu yatamtazama, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, iliyopondeka. Kwa hiyo ukijaza mazoea moyoni mwako, huwezi kumsikia Mungu akisema na wewe, huwezi kumsikia. Yaani ukishajaribu tu kutengeneza principle au kanuni fulani kwamba Mungu ili aseme na mimi lazima niwe katika hali hii au namna hii, nataka nikwambie utakuwa unajizuia mwenyewe, kwa sababu Mungu hatakulazimisha. Mungu huwa anakushauri, ndio maana anakuachia wewe ufanye maamuzi. Kuamua kunyenyekea mbele za Mungu, maamuzi hayo ni ya kwako. Mungu anachofanya, ameweka mbele yako uzima na mauti, anakuambia mwanangu, chagua uzima. Kwa hiyo anakuachia wewe ufanye maamuzi. Kuamua kukaa mbele za Mungu kwa nidhamu, usije ukafikiri Mungu atakulazimisha. Mungu atalituma neno, atakushauri Wewe ndiye utakayeamua kwamba sasa naweza kutulia mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Ndio maana unapokuwa na vitu vingi sana kichwani mwako au kwenye moyo wako, vinaweza kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu, kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Jifunze kujiachilia mbele za Mungu. Angusha kila wazo lisilo la kwako. Bomoa kila fikra isiyo ya Mungu ndani yako. Iruhusu fikra za Mungu kutembea ndani yako. Na hapo itakuwa rahisi sana kumsikiliza Mungu akiongea na wewe. Amen. Amen. Kwenye ufahamu wako kuna kitu gani sahihi? Hivi ninavyozungumza, kwenye ufahamu wako wewe kuna nini? Je, huo ufahamu wako Mungu amechukua nafasi yote ya ufahamu wako? Au kuna vitu vingine ambavyo umetoka navyo nyumbani viko kwenye ufahamu wako? Hivyo ndio kiambaza kikubwa cha yale Mungu anataka kusema na wewe. Kwa jifunze kuukabidhisha ufahamu wako mbele za Mungu na kumwambia Mungu, na kukabidhi wewe ufahamu. Na unapomwambia unamaanisha moyoni, na kukabidhi wewe Bwana. Hata kama yako mambo mengi yanayokutana nayo, yote hayo nayaweka pembeni na kukabidhi wewe. Useme na mimi siku ya leo. Kwa kuwa leo sio kama jana, mnisikilize kwa makini. Na leo ikipita haitakuja kurejea kwenye maisha yako. Wakati nilikuwa nakuja, okay, ili nitakwambia baadaye. Jesus. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8b. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Nikasema hizo kazi, ukisikia maagano ya mashetani, madhabahu za giza, wachawi, mawakala wa shetani, hizo zote ni kazi za Ibilisi. Sasa alishadhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sasa angalia shetani anachofanya. Usipokuwa na ufahamu ambao unakufanya ujitambue na ujue wewe ni nani, umebeba nini, unakaa wapi, anapokuja kukutishia ukiwa na hofu, basi anapata mlango wa kuyashambulia na kuyatesa maisha. Kwa hiyo kutokuwa na ufahamu mzuri kuna kufanya usikae vizuri katika neno la nani, katika nafasi ya kwako. Ndio maana jifunze sana kumruhusu Mungu auongeze, akujaze ufahamu wake. Amen. Akujaze ufahamu wake. Ndio maana wakati mwingine watu wakijaa roho, wao huwa wanahisi tu nimejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kujaa roho sio kujaa nguvu za Roho Mtakatifu peke yake. Unapojaa roho ndani yako unajaa na roho ya ufahamu na roho ya hekima. Amen. Na roho ya hekima. Unaelewa ukisikia lile neno kwamba Roho Mtakatifu amekujaza roho ya hekima. Kuna hekima, kuna roho ya hekima. Akikujaza roho ya hekima, hekima ni nani? Maana yake ile roho inapokujaa ndani inamlivili Kristo. Ndio maana kwenye Wakorinto anasema huyo ndio hekima yetu. Nani? Kristo. Haleluya. Inamfunua Kristo ndani yako. Kwa nini nimekueleza haya mwanzoni? Na kueleza haya ili ujue umuhimu wa kuhakikisha ufahamu wako uko sawa. Ndio maana hata tukiwa kwenye kongamano hivi, moja ya beto, vita kubwa inayopambana ni kwenye fahamu zako. Hujai kuona mtu anatoka hapa kwenye maombi, baba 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 baba, akitoka pale nje anasema sawa, nimeomba. Au mtu anakuja mbele, njoo tukuombee, anakuja kwa ujasiri sana. Anapotoka mbele kurudi kukaa, anatoka ameinama namna hiyo. Kwa nini ameinama? Kwa sababu ni kweli ameombewa, lakini ufahamu wake unaelewa kile kilichokuwa kinafanyika. Kwa hiyo ukishaijua kweli ukapata ufahamu wa namna hiyo, unisikilize, Kuna vitu havitakuhangaisha sana, kwa sababu ule ufahamu, ukisoma kwenye Mithali anasema hekima halii, ufahamu hatoi sauti. Ule ufahamu utakuwa unakupa picha ya namna ya kwenda na namna ya kushughulikia mambo mbalimbali. Unajua, tunapokuwa tumekaa namna hii tunafundisha hapa, unaweza ukafikiri unapewa kila kitu. Nataka nikwambie leo, sio kweli. Yaani hapa ukiona unafundishwa ujue kuna vitu vimechambuliwa tu ambavyo Roho wa Mungu anataka vikufikie, lakini sio kweli kwamba unapewa kila kitu. Ndio sababu ukisoma kwenye Biblia, kwenye kanisa la Matendo ya Mitume lilikuwa linajifunza semina miaka mitatu, miaka miwili mfululizo. Paulo anafundisha, watu wamekaa, wakiondoka wanarudi jioni, kila siku, kila siku mpaka usiku wanafundishwa. Afu leo kanisa la Mbeya linataka liwe kama kanisa la Matendo ya Mitume. Yaani unajua na sisi tunataka hivi. Wewe unajua gharama ya wale ndugu walitoa. Kwanza walikuwa wako tayari, wamejitoa. Unajua mwalimu anazungumza, Mwalimu Ima alikuwa anafundisha juu ya kuwa na utulivu. Kuwa na, usipoamua moyoni kujitoa, kwa sababu ule muda tu mnang'ang'aniana, Mungu anautaka na wewe unautaka. Sasa usipokuwa tayari kusacrifice kwamba niache mambo yangu nimpe Mungu muda. Wale kanisa la Matendo ya Mitume walikuwa wanapewa, wanampa Mungu muda wa kutosha. Mtu anakaa, wewe fikiria kama saizi tumekaa hapa tufundishane hapa mpaka saa 6 usiku, saa 8, hakuna kuacha. Leo sisi tunazungumza tu, jamani, tutakuwa na kongamano la maombi na maombezi kwa siku 8. Kila siku tunaanza saa 7:30, utaona mtu anakuja saa 9 na alafu kiangalia kwenye kinywa chake anakuambia, yani Mungu ninakutaka ujidhihirishe kwa namna ya ajabu. Wewe hujaelewa. Wewe hujaelewa. Na leo wakati tuko na dereva wangu mmoja akiwa ananiendesha gari, tukawa na maombi kwenye gari. Angalia moja ya kitu Roho Mtakatifu nilikuwa namuuliza, alafu nikawa nashangaa anavyonipa majibu. Akasema, Roho wa Mungu, tumeomba kwenye hili kongamano na kuna watu ambao wanaleta shuhuda. Nilikuwa nauliza maswali haya. Alafu unajua majibu yake? Huyu ndiye ambaye macho yangu yatamtizama, yeye ambaye ana roho iliyopondeka. Nikashangaza, nikasema kwa namna gani ambaye ana roho iliyopondeka? Kwamba kumbe saa nyingine tunakuja mpaka sisi watumishi, unaweza ukawa umekaa hapa mbele, unakuja unasema, unajua nimekuja tu kuhudumu, kumbe kuna kitu Roho wa Mungu alikuwa na target kukifanya kwako, lakini kwa sababu unakuja kwa mazoea fulani kwamba unajua leo tutaomba, unajua leo tutasikiliza neno la Mungu, alafu tutaomba, alafu kumbe Roho wa Mungu alikuwa na ajenda tofauti kabisa na wewe, ambayo ajenda alionayo na wewe ni tofauti na mwenzako aliyekaa naye. Sasa kwa kutojitambua unakuja unakaa kwenye siti namna hii, lakini moyo wako haujauachilia mbele za Bwana, haujauachilia mbele za Mungu aliye hai. Nikashangaa sana hichi kitu. Na saa nyingine unaona picha kabisa, unaona picha, wewe hujafika kwenye kongamano, unaona watu ni kama wako kwenye kongamano wamekaa namna hii, alafu unaona wanavyoachana. Yaani kongamano ni moja, lakini watu wameachana wachache wachache. Naposema wameachana, sijui mnanielewa. Yaani unaona watu ambao Roho Mtakatifu anakuambia unaona huyu, unaona huyu. Yaani unaona watu ambao tayari ndani yao Roho Mtakatifu amekubali kuachilia vitu na kuanza. Unaona kuna wengine wanashangaa tu, wanafurahia kwamba unajua leo niliguswa sana, unajua leo kwa kweli tumeomba, unajua leo kulikuwa na kitu, lakini anaondoka hakuna ile mbegu ya Roho wa Mungu alichokuwa amekikusudia juu yake. Na shida inakuwa wapi?
Ufahamu wako ukibeba mazoea. Bwana atusaidie sana. Kwa nini naongea hivi kwa mzigo na kwa uchungu sana? Kwa sababu tumebakiwa na siku mbili. Ukiunganisha na leo ni siku tatu. Kwa hiyo Mungu akupe utulivu, akupe kukaa kwa nidhamu, akupe kutulia mbele zake. Hata unaposikia watumishi wa Mungu wanaimba, Mungu akupe kutulia. Na ni maombi yangu kwa Mungu, wale mnaohudumu kwenye kongamano, ni mhudumu umevaa mkanda, ni mhudumu praise and worship, ni mhudumu kwenye ngazi yoyote ile, Roho Mtakatifu akupe kujua umekuja kufanya nini, akupe utulivu ndani yako. Hili ni kongamano la maombi na maombezi, ni uamsho na urejesho. Ukisikia uamsho, watu walikuwa wanakaa mpaka mlimani. Nilishangaa mtu mmoja alikaa mlimani, amepiga magoti kwenye barafu, anaomba kwa siku nyingi, alafu anamwambia Bwana, nipe Uingereza, nipe Uingereza, kwenye barafu. Alafu sisi tunataka uamsho, tumetoka tumelala kwenye vitanda vizuri, alafu basi wai kwenye kongamano, unaweka mikono mfukoni, unatembea hivi, unaenda wapi? Unaenda kwenye kongamano. Alafu wengine wameambiwa kabisa ili ni kongamano la kufunga masaa 12, unakula, unasema kwani nani ananiona? Si Roho wa Mungu anakuona. Huumwi, huna shida yoyote, lakini nimejisikia tu kula, ngoja nile kwanza, sio lazima. Mungu anajua. Mungu anajua. Of course anajua. Anajua kila kitu. Lakini Mungu anasubiri utayari wako na kujitoa kwako. Ngojeni niwape ushuhuda wangu, alafu niwaruhusu watumishi wa Mungu waimbe, mtumishi wa Mungu asimame. Niwape ushuhuda wangu. Kila wakati ambapo kuna mambo naanza kuyalegeza, ndio kila wakati ambapo nakuwa siwezi kupata mwongozo na mwelekeo sahihi wa kule ninakotakiwa kwenda. Changamoto kubwa ya sasa, nilikuwa nafundisha semina moja mahali, ukimuuliza mtu uko wapi, unaenda wapi, hajui alipo, hajui alikotoka, hajui anakokwenda. Atakujibu hivi, namwamini Bwana Mungu ni mwema. Nisikilize. Wana wa Israeli kwenye Kumbukumbu la Torati 2 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu alikuwa anawaambia juu ya mahali walipozunguka kwa miaka 40. Anawaambia geukieni upande wa kaskazini. Miaka mliozunguka hapo inatosha, geukieni upande wa kaskazini. Unajua alikuwa anafanya nini? Alikuwa anawapa uelekeo mpya. Alikuwa anawapa mwelekeo mpya wa maisha yao. Wangeendelea kubeba mazoea kwamba mbona tuko na wingu. Usifikiri kilichokuwa kinashindwa kuwatoa pale kwenye kuzunguka mlima Sinai ilikuwa nini? Nisikilize. Wingu, walikuwa wanafuata wingu. Kwa wingu likiwatazama namna hii, linaona hawa watu sio wa kwenda mwelekeo mpya, waendelee kuzunguka hapa hapa. Wanazunguka mara ya kwanza, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Wamezunguka mwaka wa pili, wanatamani inawezekana waanze safari ya kuondoka, Lakini wingu haliwaruhusu kutoka, kupiga hatua moja kutoka mahali pale, badala yake linawazungusha pale pale. Ndio unasikia mtu anakwambia, yani nikiwa hali hii najisikia vizuri, namuomba Mungu niendelee kuwa hapa hapa hapa. Kwa anabaki pale pale, yule yule, vile vile, miaka inaenda yule yule, hakuna jambo jipya. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwelekeo mpya wa maisha. Na hakuna mtu atakayekuja kukupa mwelekeo mpya, hayupo, hayupo nabii isipokuwa ni Roho wa Bwana. Hawezi kukupa huko juu juu tu. Unakuja kwenye kongamano bila nidhamu ya muda, uko juu juu tu. Nimefika, umekaa hivi, moyo wako uko juu juu tu. Wanamaliza maombi, rababababa, umechelewa kuondoka, umechelewa kuja, wa kwanza kuondoka. Jamani, nisikilizeni, Mungu hayuko hivyo. Ndio maana kuna watu walishaijua hii siri. Mnaweza mkaondoka, anabaki anakuwa wa mwisho, mpaka unajiuliza, na wewe ni mhudumu? Anakuambia a, nilikuwa nasubiria tu, nimepiga simu nyumbani kwamba leo nachelewa. Kumbe anajua kwamba hata zile dakika za mwishoni kuondoka, Roho Mtakatifu huwa anaangalia subira ya mtu, subira. Ndio maana Ufunuo anasema heri mwenye subira. Unasubiri mpaka dakika ya mwisho uone kitu gani kinaendelea. Ibrahimu angekuwa na moyo wa juujuu, amesubiri jua limezama na giza limeanza kuingia, angeweza kusema ah, Mungu aje, ngoja niondoke. Lakini mpaka sekunde ya mwisho anasubiri aone nini kitatokea. Ndio maana tukiwa kwenye maombi hapa tunakwambia endelea kuomba, endelea kuomba. Mwingine akiona ametingwa nyumbani kuna ulazima sana, ni kweli atasubiri, lakini anaona mambo yanazidi kwenda, anaendelea kuomba, anaamua kuondoka, lakini anaendelea kuomba njiani, anaomba, anafika nyumbani akiwa anapika, anaendelea kuomba. Kwa nini? Ameng'ang'ana kwenye moyo wake kwamba kuna chochote chaweza tokea ninapoendelea kusubiri Bwana afanye kitu. Sasa unataka tu Baba, katika jina Yesu pokea kufunguliwa. Hey, nimefunguliwa. Hautaongezeka. Yesu ni mwema. Haleluya.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Nyosha mikono yako juu mbele za Mungu aliye hai. Kama unaweza kufumba macho yako ni njema zaidi. Fuata haya maneno pamoja nami. Wakati wa kinanda ukipiga chini chini, sema: Ee Roho Mtakatifu. Sauti yako haitoshi kama unajua Roho Mtakatifu yupo. Si unajua mimi sina jambo la kukusaidia, watumishi hawana jambo la kukusaidia, yeye ana uwezo wa kukusaidia. Sema: Ee Roho Mtakatifu, asante kwa uwepo wako, asante kwa uwepo wako. Ninatambua nafasi yako, ninaomba unihudumie, ninaomba unihudumie, ninaomba unihudumie katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Mungu wetu aliye hai, mshangilie Mungu wetu aliye hai. Mshangilie Mungu wetu, mshangilie Mungu wetu, mshangilie Mungu wetu. Yeye ni Mungu peke yake. Mshangilie Mungu wetu aliye hai.
Shangilie Mungu wetu aliye hai. Shangilie Mungu wetu aliye hai. Shangilie Mungu wetu aliye hai. Yeye hafananishwi. Mshangilie Mungu wetu aliye hai. Oh, ya. Tunapopita kwenye magumu, ghafla anatuletea faraja. Inaitwa faraja ya Roho Mtakatifu. Yeye anatoa faraja ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuitoa. Anaongea maneno ambayo hakuna mtu anaweza kuongea. Anazungumza lugha ambayo hakuna mtu anaweza kuzungumza. Haleluya, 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 haleluya. Asante sana watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa tukiwa mbele za Mungu. Hatuna muda mrefu, kwa hiyo naomba uthamini muda tulionao uweze kupata utulivu. Na ninaomba mtatusaidia watu wazima, mtoto akipiga kelele tusaidie, nyamazishe. Na ninaomba sasa wale watu ambao wamekuwa wanatembea tembea namna hiyo, unashangaa mtu anasogea mpaka hapo, mara anaingia kwenye viti, sasa wasije huku mbele. Na wale ambao wamekuwa pale mlangoni wanatoka, mara wanaingia, wanatoka, mara wanaingia, ninaomba tupate utulivu, kwa sababu tuko mbele za Mungu aliye hai na tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini pia utusaidie kutokumsemesha jirani yako wa pembeni, ni muhimu sana, ili tuweze kumsikia Mungu wetu akizungumza nasi katika siku nyingine tena, maana tumebakiwa na siku chache tu kwa ajili ya nafasi ya kongamano. Kwa hiyo tuzitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si tuna amani juu ya hilo jambo? Amen. Asante sana, asante sana. Mungu wetu amekuwa mwema, zikiwa zimebaki siku mbili mbele yetu kwa ajili ya kumaliza kongamano hili. Kwa wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya redio, tuko ndani ya kongamano la maombi na maombezi kwa mwili wa Kristo hapa KKKT Forest Mbeya. Kwa hiyo karibu uweze kuungana nasi. Roho wa Mungu aliye mwema anayetusaidia mahali hapa yuko pamoja nawe, kwa sababu hakuna umbali katika ulimwengu wa roho, atakusaidia na wewe. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kuwa tayari kukaa chini kusikia lile ambalo Mungu analisema. Chukua daftari yako na kalamu yako ukihitaji msaada wa Mungu wa kiu ndani ya moyo wako. Katika mwendelezo ambao Mungu ametupa kwa siku zilizotangulia, nimekuwa na msisitizo wa kuweka na kuzungumza habari za Roho Mtakatifu, na Mungu akatusaidia kuzungumza habari za utulivu wa ndani. Na siku ya leo naomba nikueleze haya mambo matatu, lakini kadri Mungu atakaponisaidia naweza nikaingia kidogo kwenye jambo moja, na kichwa kinasema baadhi ya misisitizo ya Roho Mtakatifu kwa watu wake katika siku hizi za mwisho. Baadhi ya misisitizo ya Roho Mtakatifu kwa watu wake, yani kanisa, katika siku hizi za mwisho. Sasa hapa nina mambo matatu. Niliposema baadhi ya misisitizo, Roho Mtakatifu anaweza akawa amekupa mambo mengine zaidi ya hapo, lakini kwa wewe ambaye unaandika na unatunza kwenye maandishi, na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya radio au mtandao, kwa njia ya YouTube, unaweza ukaandika haya mambo matatu. Hata kama nisipopata nafasi ya kuweka msisitizo kwa undani kidogo, lakini naomba unaweza ukayachukua haya mambo matatu. Jambo la kwanza katika hii misisitizo, msisitizo wa kwanza unasema Roho Mtakatifu anamwaga roho ya neema na kuomba juu ya watu wake. Roho Mtakatifu anamwaga roho ya neema na kuomba juu ya watu wake. Kwa hiyo hapo linalozungumzwa ni juu ya roho ya neema na kuomba. Wengine wanazungumza wanasema roho ya maombi. Lakini jambo la pili anasema Roho Mtakatifu anaimarisha imani binafsi za watu. Roho Mtakatifu anaimarisha imani binafsi za watu ili kuwa tayari kwa majaribu yanayokuja kabla ya unyakuo. Roho Mtakatifu anaimarisha imani binafsi za watu ili kuwa tayari kwa majaribu. Wengine wao wanasema mateso, kwa majaribu yanayokuja kabla ya unyakuo. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anawaandaa watu wake kuwa tayari kiuchumi na kuishi kwa njia za Mungu. Unaweza ukaandika tu anawaandaa kiuchumi. Haya maelezo mengine yatakusaidia ukiyapata moyoni. Anawaandaa watu wake kiuchumi kwa kuishi katika njia za Mungu kiagano. Kadri Mungu atakavyonisaidia, sehemu zingine naweza nikakupa tu pointi zitakazokusaidia. Lakini katika hili jambo la kwanza ambalo ndilo ambalo tutasogea nalo angalau hatua kidogo, naomba fungua kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa 15, tukiwa tumepata utulivu namna hiyo, lakini pia kuwa sharp katika Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa 15. Kuanzia ule mstari wa 15, mstari wa 15 unasema hivi. Huyu ni Petro alikuwa anajibu hoja juu ya zile kebei ambazo wale watu walikuwa wanatoa kebei wakati Roho Mtakatifu amekuja, alafu wanasema wamelewa. Mstari wa 15 unasema hivi: sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Mstari wa 17, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Mstari wa 18, naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Naomba uangalie mstari wa 17 nikusisitize pale. Anasema itakuwa siku za mwisho, Asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Jambo la kwanza pale ambalo nilitamani ulione, jambo la kwanza anasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Petro anajibu ile hoja akisema kwamba ili ndio lile neno ambalo lilizungumzwa na nabii Yoeli, yani kwenye Yoeli 2 ule mstari wa 28 kama unazungumza. Na ninapozungumza hizi habari uwe na hii picha kubwa itakusaidia hata kama nisiposoma. Kule kwenye kitabu cha Yoeli, maana kitabu cha Yoeli kina sura 3. Ni Mungu alikuwa anazungumza akimtumia nabii Yoeli kwa habari ya siku za mwisho. Na mule ndani amezungumza kwa habari ya pande mbili. Amezungumza kwa habari ya kanisa na amezungumza kwa habari ya taifa la Israeli. Kwa habari ya kanisa kuna wakati amemwita mzabibu. Kuna wakati kwa habari ya Israeli amemwita mtini. Kwa hiyo kama kazi yako ya nyumbani, kitabu cha Yoeli ni nafasi pia ya kuisoma, kitu cha muhimu. Lakini mstari wa 17 Petro anasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Anajaribu kuambia wale watu kwamba lile neno ambalo lilizungumzwa na nabii Yoeli ndio hili sasa limetimia. Limetimia lini? Limetimia leo siku ya Pentecost, yani siku ya 50, linalosema na itakuwa siku za mwisho, itakuwa siku za mwisho. Jambo la kwanza nitaka ulipate hapo. Siku za mwisho zilianza siku ya Pentecost, ile siku rasmi. Huu mstari ni mmojawapo unatuonyesha itakuwa siku za mwisho. Mtu akikuuliza siku za mwisho zilianza lini, mwambie siku za mwisho zilianza Pentecost. Unajuaje kwamba zilianza Pentecost? Hapa unaona Roho Mtakatifu ameongoza watumishi wake kuandika itakuwa siku za mwisho, asema Mungu. Na Petro anasema ndio neno hili sasa limetimia, ile siku, siku ya Pentecost. Jambo la pili ambalo unaweza ukajifunza, kama siku za mwisho zilianza kuhesabiwa hapa, inamaanisha kwamba kama Roho Mtakatifu alipokuja ndipo siku za Pentecost zilianza kuhesabiwa. Kumbe mara Roho Mtakatifu anapopewa nafasi kwenye ngazi yoyote ile, hesabu zinaanzia pale. Naomba ufungue kitabu cha Zekaria, kitabu cha Zekaria. Kitabu cha Zekaria kwa wale ambao wanakitafuta, kama una Biblia kubwa nenda katikati pale ambapo anagawanya kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, anza kwenda kule kwenye Malaki. Baada ya Malaki utamkuta Zekaria, ili nikusaidia haraka. Zekaria sura ile ya 12. Fungua mara moja. Zekaria sura ile ya 12. Kitabu cha Zekaria sura ile ya 12, naomba angalia mstari ule wa 10. Pale neno la Mungu linasema hivi: nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Angalia ile tabia pale. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo huko Yerusalemu kama maombolezo ya Hadadrimon katika bonde la Megido. Angalia yale maneno anasema maombolezo, unaona anasema uchungu. Mstari wa 12, nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Naomba fungua kitabu kile cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu. Kabla ya Luka Mtakatifu, naomba fungua kitabu cha Mathayo sura ile 24. Nitakuunganishia utanielewa tu. Mathayo Mtakatifu sura ile 24, tuanzie mstari wa 32 mpaka ule mstari wa 35, alafu nitaruka nitasoma mstari mmoja wa 42. Neno la Mungu linasema hivi: Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mstari wa 42. Wakati anawaandaa kwa ajili ya haya mazingira sasa. Ngoja nizungumze hapa, naona Roho wa Mungu anataka nizungumze. Ule mstari wa 32 pale. Basi kwa mtini jifunzeni. Wale ambao wanasoma haraka haraka, unaweza ukaenda kuangalia kwenye kitabu kile cha Hosea sura ile ya 9 mstari wa 10. Lakini pia unaweza kwenda kuangalia kwenye kitabu cha Yoeli sura ile ya kwanza mstari ule wa 7. Kule anazungumza habari za mtini. Anazungumza mtini kama taifa la Israeli. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Nisikilize kwa makini, kuna kitu nataka kuzungumza kwa muda mfupi. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita. Ukienda kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 ule mstari wa 13 mpaka wa 16, Mungu alikuwa anazungumza na Ibrahimu juu ya uzao wake. Anazungumza namna ambavyo utachukuliwa, utaenda utumwani, utakaa kwa muda wa miaka 400. Alafu anasema kizazi cha 4 nitawaondoa kutoka utumwani. Kwa nini nimekupeleka kule? Kule unapata kujua kwamba miaka 400 ni sawasawa na vizazi 4. Kwa hiyo kizazi kimoja ni sawasawa na miaka 100. Kwa anaposema kizazi hiki hakitapita hata yote atakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Ni kitu gani anachokizungumza hapo chini? Kuanzia kwenye ule mstari wa 32, Yesu anazungumza. Nizungumze hapa kwa haraka kwa sababu sio lengo langu kuzungumza hapo hicho kitu. Ninajua watu wengi wanafahamu kwa sababu wanajua habari ya siku za mwisho jinsi zilivyo. Yesu alikuwa anazungumza kwa habari ya mtini ambao ni taifa la Israeli. Huwa anawaambia watu wengine sio mbinguni, shetani asije akakuingizia hizo fikra. Israeli pale Mashariki ya Kati. Anazungumza kwa habari ya taifa la Israeli. Anazungumza, anasema jifunzeni mfano wakati tawi lake likiisha kuchipuka. Kwa taarifa za kawaida kabisa, tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948 kulitokea mapigano kati ya Waarabu na Wayahudi. Wayahudi walikuwa kama 64,000 kwa takwimu, wakipigana ile vita. Wakati wanapigana ile vita, siku inayofuata, yani tarehe 15 ya mwezi wa 5, wakatangazwa kuwa taifa. Unabii ukatimia juu ya Mungu kuupanda tena mzabibu wake au kumweka pale mtini, kwa sababu mara ya kwanza alikuwepo Mungu akamtawanya. Ndio maana anazungumza habari ya kuchipuka. Kwa hiyo kutokea pale unabii ulipotimia, ghafla kizazi hiki kilianza kuhesabiwa kutokea pale. Nilipokupeleka haraka haraka kwenye kitabu cha Mwanzo kule, wakati Ibrahimu anaambiwa, ili tuweze kujua kwamba kizazi kimoja kina mkusanyiko wa miaka 100, nilitaka uweze kujua kwamba sio maneno yangu ila ni neno la Mungu inatokea huko, kwa sababu ni hesabu za kawaida wala sio ufunuo. Kwa hiyo kutoka mwaka 1948 unajumlisha 100, hiyo ni miaka, sio hesabu za kawaida, unapata mwaka 2048. Sasa hivi tuko mwaka wa 2021, si ndio kanisa? Tuko mwaka wa 2021. Yesu alikuwa anazungumza haya maneno mazito. Anasemaje? Anasema hivi, ule mstari wa 34, amini nawaambia kizazi hiki hakitapita. Maana yake anazungumza kizazi chetu, usizungumze kijumla jumla, anazungumza kizazi chetu. Anasema hiki kizazi hakitapita, hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Sasa cha msingi uweze kujua hayo yote ni mambo gani.
Wale wanaosoma Biblia wanajua kwenye hizi sura anazungumza sura 24, sura 25, hata ukienda kwenye kitabu cha Luka zile sura za 20, na wakati Yesu anazungumza habari ya kuja kwake mara ya pili na anazungumza habari ya unyakuo wa kanisa. Anazungumza vitu viwili. Najua Wakristo wengi wanachanganya. Kuna tofauti kati ya kuja kwa Yesu mara ya pili na unyakuo wa kanisa. Sasa Yesu wakati anazungumza haya mambo, kuna wakati alikuwa anaweza akayachanganya yote humo ndani. Lakini kati ya mambo ambayo anasema, amini nawaambia kizazi hiki hakitapita hata yote yatakapotimia. Yesu pia alikuwa anazungumza habari ya ujio wake wa mara ya pili ambao tunaweza tukajua kulingana na muda uliopo. Habari ya unyakuo hakuna mtu ambaye anajua siku wala saa. Maana naye amekataa pale chini kwenye ule mstari wa 36 unaoona kule chini. Maana anasema siku ile na saa ile hakuna ijuae, Baba wala Mwana wala malaika. Anazungumza hayo mambo. Hata kule kwa Wathesalonike Paulo anazungumza, anasema sisi ndugu hatumo gizani. Kwa hiyo kuna muda ambao tunaufahamu. Muda gani anaozungumza? Ni baada ya unyakuo. Kuna kipindi cha miaka 7 hapo katikati ambacho ulimwengu utakuwa unaendelea wakati sisi tumeondoka duniani, kwa sababu muda utakuwa unahesabiwa huku duniani. Lakini Roho wa Mungu atakuwa anahesabia muda, anahesabu muda kutoka huku, kwa sababu kule hakuna muda. Biblia inasema siku zote ni mchana. Kama umesoma kwenye Biblia inasema siku zote ni mchana. Huku kwetu ndio atakuwa anahesabia muda kutoka huku. Kwa hiyo tunaweza tukajua ndani ya kile kipindi cha miaka 7 mpaka tutakapokuja tena na Bwana Yesu, ambao ndio kunaitwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Pale anaposema kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia, kuna mambo mengine zaidi ya hayo. Kuna habari ya amani ya Mashariki ya Kati kati ya Israeli na Palestina, ambayo hakuna mtu ambaye kuleta suluhisho katikati yake kwenye ile vita. Atakuja ambaye anaitwa mfalme wa amani, ndio atakuja ataleta amani katikati yao. Kwa mpaka sasa hakuna atakayeweza. Kwa hiyo kuna mambo anayozungumza pale ndani katikati. Yesu akiwa anaweka huo msisitizo, kasoma ile sura yote 24 utaona wakati anaweka msisitizo juu ya haya mambo ambayo yanaenda kutokea. Ndio chini sasa ule mstari wa 42 anakuja kusema kesheni basi. Kabla sijaenda huko, naona bado Roho Mungu anarudisha hapa niweze kuwekea msisitizo. Mimi sijasema unyakuo ni mwaka 2048, sijasema hivyo, wala usije ukaweka hivyo ndani ya moyo wako. Hakuna mtu ajuae siku wala saa. Ninachotaka kuonyesha kabla sijakusogeza huku mbele, muda tulionao ni mfupi sana, muda umeisha. Kama zamani tulikuwa tunafanya mambo yetu kwa kucheza cheza, sasa hivi tunatakiwa kuwa serious kwenye kila kitu tunachokifanya. Uko unaomba, unatakiwa uwe serious kitu unachokifanya. Unafanya huduma, uwe serious kitu unachokifanya, kwa sababu ukijua muda uliopo huwezi kufanya mchezo. Nataka nikuonyeshe kwa nini roho ya maombi imemwagwa katika siku za mwisho hizi. Kwa nini? Huku juu anapozungumza ndani ya kile kipindi cha miaka 7, kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Najua, nafahamu watu wengi wanaelewa haya mambo, lakini kuna watu wengine hawaelewi kabisa kitu ambacho kipo. Kuna mfumo katikati ambao anaandaliwa mpinga Kristo hapa katikati hapa. Ninyi mnafahamu mambo mengi ambayo yanaendelea, wala sina haja ya kusema kitu cha namna hiyo. Madamu una Roho Mtakatifu ndani, unajua kwamba muda umeisha. Nina imani kwamba watumishi wa Mungu wengi sana, zaidi ya kusoma neno, wameshasemeshwa na Roho Mtakatifu ya kwamba unyakuo uko karibu, uko karibu mno, karibu mno kuliko tulivyoanza kuamini. Kitakachotangulia ni unyakuo kwanza, ambao uko karibu sana. Tunaangalia nini? Tunaangalia taifa la Israeli. Ngoja nikuongeze kitu ambacho sitasema wala sitazungumza zaidi. Tunaofuatilia taarifa, si unajua Marekani imeondoa majeshi yake kule Afghanistan, si ndio jamani? Si ndio jamani? Punga basi mkono kama tuko pamoja. Asante sana, asante sana. Haya matukio yanatokea, usifikiri yanatokea tu ili mradi. Najua mwingine inawezekana amefuatilia, alafu anasema unajua Marekani bwana wamekaa sana kule muda mrefu, alafu sasa hivi wameshaondoka. Nataka nikupe taarifa nikiwa kwenye madhabahu ya Mungu. Lile ni tukio la kinabii juu ya kuharakisha, juu ya muda wa kunyakuliwa kwa kanisa. Kwa sababu sisi tunachokiangalia ni habari ya kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, kati ya Israeli na mataifa mengine ambayo yanaenda kinyume cha Israeli. Sasa hivi kuna vuguvugu juu ya vita ambayo kuna uwezekano Irani ikainuka na Umoja wa Nchi za Kiarabu kwenda kumshambulia Israeli. Lakini kinabii inaonyesha kwamba Israeli atashinda, atawapiga, atashinda.
Alafu baadaye atapata utulivu kwa ajili ya ujenzi wa hekalu ambalo amepata shida kulijenga kwa muda mrefu, maandalizi kwa ajili ya mfalme wa wafalme anayekuja. Kuna mtu mmoja amenielewa, ngoja mimi nisiendelee huko. Roho Mtakatifu atakuwa anasema na wewe. Roho Mtakatifu amezungumza na mimi, nakumbuka miezi fulani imepita. Nilipoamka nilimwambia pia mke wangu, maana niliona, ilikuwa wakati mwingine sijaona kitu cha namna hii. Niliona kama vile nachukuliwa, naondoka, nanyakuliwa. Alafu nikaona na watu wengine wanaondoka, tunaondoka nao. Kuja kuamka, nilikuwa natakiwa kwenda Iringa kwa ajili ya kongamano la maombi. Roho Mtakatifu akaniambia, hubiri Injili, lakini waambie watu wangu kwa habari ya kuja kwangu, maana muda umekwisha na mimi nimekaribia kwa ajili ya kunyakua kanisa langu. Kwa hiyo nasoma kwenye neno la Mungu, namuomba Mungu, nasikia ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Lakini kilipotokea kitu cha namna hii, iliniwekea uzito ndani ya moyo wangu kwamba Yesu yuko karibu kurudi kuliko tulivyoanza kuamini. Unapoona haya mazingira mengine yanatokea ni kwa ajili ya maandalizi. Nimeshasikia watumishi wa Mungu wengi wakisema, ninaamini na wewe pia unajua haya mazingira. Hata wewe ambaye unanisikiliza kwa njia ya mtandao, ujipange kwa sababu Yesu Kristo yuko karibu kurudi mno. Yuko karibu kurudi mno. Yuko karibu kurudi mno. Juzi nilisimama hapa nikawa nazungumza habari za vikao vyako binafsi na Roho Mtakatifu. Nakumbuka Mungu akanipa kusisitiza kwa habari ya Kornelio wakati anajifungia chumbani peke yake. Nikasema ile saa ya saa 9 kama saa lango, sawa na saa 3, sawa na saa 6 ya Petro, sawa na saa 12 ya watu wengine, sawa na jioni ya saa 12 ambayo ni dhabihu ya jioni. Malaika akaingilia kwenye ule muda wa saa 9, akaja akamtokea chumbani. Kuna sentensi nilizungumza ambayo inawezekana ukuwekea umuhimu ndani ya moyo wako. Nikasema ule ni mlango wa malaika kuja kwa ajili ya kipindi cha kumsaidia mtu ambaye amekuwa na muda wake wa kutaka ushirika kinidhamu katika siku hizi za mwisho. Katika siku za mwisho, kwa nini Mungu anataka watu wawe na tabia hii ya ushirika wa namna hii? Ni kwa sababu ni njia mojawapo ya kufungua mlango wa hawa malaika ambao wanakuja kama askari wa usalama, wa hawa malaika ambao wanakuja kama askari kwa ajili ya kutengeneza mazingira kabla mfalme wa wafalme hajaja kuja kutunyakua. Ndio maana sasa hivi wako watu wengine unakuta nao wanashuhudia kabisa. Mimi nafahamiana na watu wengine kabisa, nafahamiana nao vitu wanavyokueleza unaona kabisa wamekutana na malaika kabisa, na wengine imekuwa kama kamchezo, ni kitu cha kawaida kabisa wanaeleza. Maana wako malaika ambao wanaonekana kama watu, na Mungu ndio kitu ambacho anakifanya. Juzi tulikuwa tunazungumza na mtumishi jambo fulani, mtumishi Ambwene, furahi sana maana Roho Mtakatifu kuna kitu pia alikuwa ananiwekea ndani kwa namna nyingine. Kuna watu sasa hivi wako duniani, sio watu kama watu, kwa taarifa yako, ni malaika wametangulizwa kama askari wa usalama kabla mfalme wa wafalme hajaja, ili wawaandae watakatifu. Kama hujanielewa, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Kuna kitu kinaitwa uamsho kinakuja ambacho hakijatokea duniani kwa ukubwa ambao kimetokea. Kwa nini? Hagai 2:9 anasema hivi: utukufu wa mwisho wa nyumba ya Mungu utakuwa mkubwa kuliko utukufu wake wa kwanza. Maana mstari wa 8 anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 9 anazungumza habari za utukufu. Maana yake ni ile hali ya utendaji kazi ya Roho Mtakatifu juu ya dunia. Sasa hivi inaenda kuwa kubwa kuliko ile ya kwanza. Maana yake tunaenda kushuhudia utukufu ambao haujawahi kuonekana duniani. Twende taratibu niweze kuzungumza hapa na Mungu anisaidie ili nisivuke hatua zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ule mstari wa 42, angalia pale. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sioni mikono yako kama tuko pamoja. Kama tuko pamoja, punga mkono wako namna hii. Asante, asante. Ule mstari wa 42, baada ya kuweka msisitizo juu ya mazingira yaliyopo, anawaambia kitu cha kufanya, anasema kesheni basi, kwa maana mjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Naomba fungua kitabu cha Luka sura ile 21. Luka Mtakatifu sura ile 21. Sijui kama kuna mtu anafuatilia. Hili ni neno ambalo alizungumza kwa mwisho pia mtumishi wa Mungu TB Joshua.
Sijui kama watu wanafuatilia maneno, maana wanaweza kufikiri ni maneno tu yanazungumzwa. Luka Mtakatifu sura ile 21, angalia mstari wa 36. Kama umesoma hii mistari utajua kabla hujafika huo mstari wa 36, haya yote aliyokuwa anazungumza huko juu, kwa mfano sura 21 yote ni haya mambo pia ya siku za mwisho. Kama unafuatilia, ni haya mambo ya siku za mwisho na juu ya mateso ambayo pia yanaweza kutokea juu ya kanisa. Angalia mstari wa 36. Baada ya kuzungumza hayo mambo yote, angalia mstari wa 36. Anasema basi kesheni ninyi kila wakati. Nisikilize, huu ni mstari wa msingi. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba. Kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea. Kabla hujaenda mbele pale, katika hayo yote yatakayotokea. Si tunajifunza na unataka kusikia kwa Bwana? Katika hayo yote yatakayotokea. Nitakueleza kitu cha kwanza, kuna mambo yanaenda kutokea, lakini unasogea mbele, ule ule mstari anasema na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Naomba unisikilize sasa. Nilipotokea kwenye kile kitabu cha Zekaria ile sura ya 12, anapozungumza habari ya kumwagwa kwa roho ya maombi, kumwagwa kwa roho ya maombi katika siku hizi za mwisho. Umeona Mungu anamtumia mtumishi wake Zekaria kusema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama ambaye walimchoma. Anazungumza aina ya maombi. Nisikilize, nisikilize. Katika siku za mwisho ni kwa ajili ya nini? Kwa sababu tunazungumza habari za kongamano la maombi na maombezi. Umekuwa hapa unapata maombezi, na inawezekana pia wakati mwingine tukaendelea kesho na kesho kutwa kama kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Lakini pia utarudi nyumbani, una nafasi yako kwa ajili ya kukaa chini kwenye maombi. Kwa nini Mungu ahakikishe anamwaga roho ya neema na kuomba katika siku za mwisho? Swali linakuja, kwa nini? Kama zamani ulikuwa unapiga magoti unaomba, kwa nini inamdai Mungu amwage tena roho ya neema na kuomba katika siku za mwisho? Naomba fungua Zaburi sura ile ya 78. Utanielewa tu taratibu, maana sasa hivi naenda kumaliza. Zaburi sura ile ya 78. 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 Angalia ule mstari wa 34. Mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta. Ukiona umechelewa kufungua, wewe andika tu. Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. Kati ya kitu ambacho Mungu amekuwa akikifanya sasa, kama unafuatilia, pamoja na vurugu vurugu zote zilizopo duniani, mwingine anaweza akasema corona. Sikiliza, kuna kitu zaidi ya corona. Yesu wakati anazungumza anasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Labda kama sio mtumishi hujasikiliza vitu vinavyoendelea sasa hivi. Maana sasa hivi unashangaa mpaka ndani ya kanisa vitu vilivyoingia vimeingia mpaka ndani kabisa, hadi katikati ya watu waliookoka, mpaka unajikuta unashindwa kutofautisha au wameokoka au hawajaokoka. Kuna aina fulani ya tabia ziko ndani kwa sababu ya roho ya kuasi vile ambavyo inafanya kazi katika siku za mwisho, kwa sababu ya aina ya mazingira tulio nayo. Imembidi Mungu kuachilia roho ya neema na kuomba, lakini hiyo roho ya neema na kuomba haiji tu juu ya mtu kwa sababu tu ya mazingira ambayo yuko anaenda kanisani kwa jinsi ya kawaida. Unajua, wakati mwingine Roho Mtakatifu akiwa anazungumza na wewe haya mambo haya, utashangaa sana. Maana utashangaa unaenda kanisani, Utakuwa unajiuliza inawezekanaje leo unaenda kwenye makanisa unakuta watumishi pengine ni wachungaji hawana habari na siku za mwisho. Yaani wanafikiri tuko kwenye ulimwengu ule ulimwengu wa zamani. Wanazungumza mazingira ya kawaida tu. Jamani, tutakuwa na harambee kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Jamani, tutakuwa na tamasha sijui kwa ajili ya kusifu na kuabudu peke yake. Saa nyingine kule ndani hakuna vitu ambavyo viko serious kwa ajili ya kuwalisha watu chakula kinachotoka kwa Mungu aliye hai. Unaweza ukalia machozi unapoenda kwenye makanisa. Ndio maana kuna aina nyingine ya watumishi anashindwa kuvumilia kukaa kanisani, maana akifika tu anaanza kulia machozi kwa sababu ya hali iliyopo sasa hivi. Ngoja nikuonyeshe hapa. Roho ya maombi ambayo Mungu anaiachilia, kimoja wapo ambacho inakifanya, vingine nitakuwa nakusimulia taratibu huko ndani. Jambo la kwanza ambalo inalifanya, angalau nikupe hata pointi mbili tu, pointi mbili angalau pointi mbili tatu. Inaliandaa kanisa tayari, au inaliandaa kanisa kuwa tayari kwa ajili ya mateso yajayo. Inaliandaa kanisa kuwa tayari kwa ajili ya mateso yajayo au majaribu yajayo. Luka ile ile sura ile ya 21. Sasa usifungue kama ulifunga, wewe utakuwa unanisikiliza tu vizuri. Kwenye ile sura amezungumza, anasema hivi, kesheni basi mkiomba. Sijui kama unafuatilia hivi vitu. Mungu aliweka huu mstari ndani ya moyo wangu ukawa unazunguka, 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 unazunguka ndani ya moyo wangu hivi. Nimesikia watumishi wa Mungu wakifundisha na kuzungumza habari ya mstari huu pia. Ghafla nimesikia yule mtumishi anaondoka duniani, yule mtumishi anaitwa TB Joshua. Neno la mwisho aliacha kama usia kwa kanisa, watch and pray. Naomba unisikilize kanisa la Mungu, hata nisipokuwa na maneno mengine mengi mengi sana. Hatuna kipindi kingine cha kuomba isipokuwa hiki. Mtumishi wa Mungu ameimba wimbo mmoja ule unatoka kwenye kitabu nafikiri cha Luka sura ile ya 11. Wanafunzi walipomwona Yesu anaomba wakamfuata. Biblia inasema alipokwisha akamfuata akamwambia, Bwana, tufundishe na sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Yesu akaanza kufundisha pale habari za maombi. Huduma itakayotusaidia katika kipindi tulicho nacho sasa ni huduma ya maombi. Na Roho wa Mungu amekuwa ananionyesha hili jambo. Wako wamama ambao aliwaamini na kuwapa hii nafasi, wanalegea. Wako waombaji aliwapa hii nafasi, wanalegea. Mungu anainua wengine, hawaelewi mazingira yaliyopo, hawaelewi. Nakupa ujumbe gani? Nakupa ujumbe ambao ni mbegu wa kujisimamia, sio ujumbe tunda. Ujumbe ambao ni tunda, nilikwambia siku nyingine, ujumbe ambao ni tunda utamtafuta mtumishi kila mahali utakapopatwa na shida. Lakini ujumbe ambao ni mbegu unakupa wewe kuwajibika. Mungu ameniagiza nifundishe kanisa. Kipengele kimoja anasema watu wangu warudi kwenye magoti wakaombe, wakaombe. Unasema unajua, maana kwa mfano leo kuna mambo tulikuwa tunazungumza na mwenzangu, mke wangu. Baadaye nikiwa nimeingia ni bafuni, Roho Mtakatifu akasema, hivi wanaelewa tunaposema tufunge, tuache kula, tufunge? Wanaelewa? Maana ni masaa 12 tu. Na hayo masaa 12 hata hayafiki 12. Kwa sababu tumekwambia tunaomba kama unaweza wacha ile chai ya asubuhi. Mahali pengine watu tunawaambia hautakufa. Maana maeneo mengine unashangaa watu, mtu anaogopa kufunga, anaogopa kufunga.
Hii Zaburi niliyokusomea ya 78 mstari wa 34, kuna tabia moja. Alipokuwa akiwaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. Kuna wakati Mungu akiona watu wameshiba kwenye nafsi zao, anafungulia uharibifu, anamruhusu shetani alete uharibifu. Watu wakianza kuona wanapukutika, wanaanza kuona familia zinapukutika, wakianza kuona nyumba mbalimbali zinapukutika, ndio watu wanaanza kumkimbilia Mungu. Nilikuwa nawaambia watu wengine, wewe umeona taifa la hapo pembeni, nafikiri kama nakumbuka ni Ethiopia, ni India, wamekuwa wana mamiungu yao kwa muda mrefu, mamiungu yao wanayoyategemea, lakini ghafla ilipoingia corona, wakawa wanapeleka maombi yao kwa vile vimiungu vyao kwenye vimadhabahu vyao. Wakakuta corona inatafuna, wanawambia jamani, tokeni nje, kaeni basi ndani, kaeni ndani mtapona, kaeni ndani kwa ajili ya ile social distancing. Baadaye watu wakaona hapana, hapana, maana hata kule ndani wanakufa. Wakaanza kutoka nje, kutoka nje. Unajua wanachokifanya? Wanaona vile vimiungu vyao na vimadhabahu vyao havina nguvu, wakaona hapana, kuna nguvu nyingine tunahitaji. Wakaanza kuchukua vile vimadhabahu vyao, wanavitupa, wanaviweka pembeni. Ghafla wakaanza kumtafuta aliye hai, ambaye akitafutwa wanazimisha kila kitu. Wewe hujaona pale India kilichotokea? Wale wazee wakati wanakufa pale Italy walikuwa wanakufa watu wako ndani. Baadaye wakaanza kuigomea serikali, nasema hakuna, tumekaa ndani, tumewasikiliza, tumechoka, sasa tunatoka nje. Sasa itakuwaje namna ya kupona? Tuacheni tujipiganie, tumtafute Mungu aliye hai wa mbinguni. Ndio mstari wa 78 unavyozungumza. Hata ungekuwa mjanja kiasi gani, Biblia inasema kwake kila goti litapigwa kwake. Kuna muda unakuja, kwa sababu sasa hivi kama una pesa, labda una vitu fulani, unaona kwamba uko salama, kila kitu kiko salama. Sasa hivi kuna aina ya giza limefunika dunia, watu hawaelewi, wengine wanashindwa hata kupanga mipango baada ya miaka miwili mitatu mbele mambo yatakuwaje. Mwaka jana nikiwa Iringa, kabla sijaondoka, Roho Mtakatifu aliniambia nikiwa kwenye magoti, akasema ninaliandaa kanisa langu. Baada ya muda nikasikia mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa, namsikiliza, akasema Mungu amemwambia amewapa mwaka 2021 wa maandalizi. Unaelewa? Haujanielewa? Ametoa mwaka 2021 kwa ajili ya maandalizi. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri. Ametoa mwaka 2021 kwa ajili ya maandalizi. Unaelewa maandalizi? Kasome Biblia. Unajiandaa wakati wa amani. Huko kwingine kote giza ikija huwezi kujiandaa. Sasa hapo hatujui nani aliyekuwa anajua ule mwaka 2020 unaanza, wakati unasherehekea mwanzoni kwamba mwezi wa tatu giza itafunika kote, ghafla corona itaingia. Nani alikuwa anajua? Maana watu walikuwa wanasherehekea tu mwaka mpya umefika, mwaka mpya umefika, lakini hakuna mtu ambaye anajua kitu gani kitatokea. Ghafla giza ikafunika dunia nzima, ndio watu wanaanza kurudi kumtafuta Mungu. Na Mungu anapoanza kupitisha pepeto, anaanza kubagua wale watumishi walio wa kweli na ambao sio wa kweli. Na unisikilize, maana vitu vingine sitazungumza hapo. Sasa hivi pepeto linapita dunia nzima, sio kwenye nchi yetu peke yake. Watumishi wa kweli Mungu anawatenga pembeni, wasio wa kweli wanaonekana waziwazi. Usije ukasema mbona huyu nilikuwa namwamini, nimemfuata muda mrefu. Hicho sio kigezo, hata kama umemfuata muda mrefu. Angalia neno linavyosema sasa hivi. Angalia neno. Tunakoenda mbele kwa mfumo ulioko, kuna sheria zinatengenezwa ni kwa ajili ya kubana kanisa. Mbele itakuwa rahisi kusema mimi sikuwa mtumishi wa Mungu, nilikuwa naigiza tu. Ngoja niwaachie wale ambao walikuwa wanahubiri. Ndio maana unatakiwa kujipanga kwenye imani. Sasa kati ya mambo ambayo Roho Mtakatifu anayafanya sasa hivi ni kuachilia hii roho ya maombi.
Kwenye ule mstari wa 36 nilipokuambia pale, ile Luka sura ya 21, anaposema kesheni basi muombe, kesheni basi mkiomba, kesheni basi mkiomba. Umeona kile kimstari ninachokuambia pale chini? Anasema ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea. Hicho ni kipengele cha kwanza. Sikiliza pointi yangu ya kwanza. Kuna majaribu sasa hivi yanakuja, sio upande mmoja. Kuna majaribu yanakuja mwilini, sikiliza vizuri. Kuna majaribu yanakuja kwa jinsi ya kiroho. Mwilini sasa hivi kinachobadilishwa ni mfumo wa sheria dunia nzima. Mifumo mbalimbali inabanwa hivi, maana mpinga Kristo yupo, pamoja na kwamba hajadhihirishwa moja kwa moja. Anaminya nani? Kila kinachoitwa cha Mungu kinabanwa kwenye kona, kinabanwa. Unasema serikali yetu itatutetea. Wewe sikiliza, hujasoma kwenye kitabu cha Ufunuo. Biblia inazungumza, inasema wafalme wote dunia nzima, Yohana aliona wanaenda kujisubmit nguvu zao kwa huyo mnyama. Maana yake wanaenda kujiachilia mikononi mwake, kwamba na sisi tumeshindwa kuwasaidia watu wetu. Maana yule atakuja atasema mimi nataka kuleta suluhu ya matatizo mnayopitia. Maana bado hajafunuliwa moja kwa moja, lakini anaandaliwa mazingira, tuko mwishoni. Jipange. Ukienda kanisani, kama unaenda kusikiliza neno la Mungu, jipange. Kanisani hamjawa na muda wa maombi. Ukirudi nyumbani jipange, kwa sababu kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Wewe sikiliza, Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu kuomba, kwa sababu sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Na unasoma kwa Waebrania, anasema Yesu yuko kule juu kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, yeye ndiye anayetuombea. Unaona, Roho Mtakatifu anafanya huduma ya maombi, Yesu anafanya huduma ya maombi. Kama ni hivyo, huduma ya maombi ni ya muhimu sana. Kwa nini huduma ya maombi inauawa kwenye makanisa? Kwa nini inachukuliwa rahisi rahisi tu namna ile? Unaenda kwenye makanisa mengine hata watu kufunga hawataki kabisa. Tulikuwa mahali fulani tumeenda kufanya semina, Roho Mtakatifu aliniambia mnafunga kuanzia wewe na watu wote ambao unawafundisha semina. Kwa nini na wao wafunge? Anasema nataka na wao wasaidike, maana kuna watu wengine hawajawahi kufunga nyumbani, angalau mkiwa wengi unawasaidia namna hiyo. Kwa hiyo na wewe unafunga na wao wafunge. Wote wakawa wanafunga namna hiyo. Ghafla nikawa nasikia kelele huko nje, watu wameenda kupeleka taarifa, mtumishi huyu anataka sisi tufe. Utakufa masaa 12. Aibu hiyo, aibu hiyo. Kibaya zaidi, kaja kusikia na taarifa mpaka mchungaji anakuja anasimulia, anasema mtumishi, yaani nishangaa tu ghafla, sisi tulikuwa tumefunga, tulikuwa sio hapo tumeenda kutembelea mgonjwa, nikanywa chai ndani ya wiki ya semina. Umekaa siku ya pili ya tatu, anasema hata leo tena nikajikuta sio ameandaa pale supu, nikakuta nimekunywa, nikasema hey, kumbe nimeshafungulia. Anafikiri anatuchekesha, kumbe tunamwonea huruma. Namaanisha nini? Maombi yanayosukumwa nyuma na roho ya kuomba yatakupa kuwa imara katika kipindi tunachokiendea. Kipindi tunachokiendea ni kigumu. Ndio maana Yesu wakati yuko kule Getsemane anaomba, Biblia inasema jasho ikamtoka kama matone ya damu. Anaomba, anasema nina huzuni kiasi cha kufa. Ngoja niseme haya maneno. Alikuwa anaomba maombi ambayo yameenda katika ngazi ya kufa, ndio maana akasema ninayo huzuni, ninayo huzuni kiasi cha kufa. Maana yake ni aina ya maombi ambayo yanakupeleka kwa huzuni ile ile ambayo ungeipata baadaye wakati wa mateso. Roho Mtakatifu anaichukua anaileta sasa, anakuambia twende kwenye maombi ili niweze kukutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikusisitiza nikiwa natembea hapo, kaa chini kwenye maombi, acha maigizo, acha maigizo. Kaa chini kwenye maombi, kaa chini kwenye maombi. Mbele anasema hivi, ule mstari wa 36, haraka haraka, ule mstari wa 36. Maana ni pointi ya pili hivyo, anasema pointi ya pili, pointi ya pili, pointi ya pili. Roho ya maombi, roho ya maombi inalisaidia kanisa, italisaidia kanisa kusimama mbele za Bwana. Pointi ya pili ya maombi italisaidia kanisa kusimama mbele za Bwana. Nataka kumaliza hapo kueleza ushuhuda. Italisaidia kanisa kusimama mbele za Bwana. Sasa italisaidia kanisa kusimama mbele za Bwana. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ile ya 19. Haraka haraka, kitabu cha Ufunuo sura ile ya 19. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 19.
Kanisa italisaidia kanisa kusimama mbele za Bwana. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 19, haraka haraka pale funua 19 mstari wa 11 na 12. Neno la Mungu linasema hivi. Maana hapa nazungumza ni kwenye karamu ya mwana kondoo. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wana wa kweli, naye kwa haki uhukumu na kufanya vita. Angalia mstari wa 12. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina. Hicho nilitaka ni ukiangalia, angalia, angalia, angalia. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Angalia ule mstari. Yaani anasema naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Sikiliza, naye ana jina asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Kama unaandika, andika, usifungue. Kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa 57. Alafu unisikilize haraka haraka. Andika tu alafu unisikilize. Andika pia na Samueli wa kwanza 25:25. Alafu unisikilize. Alafu unisikilize pale. Roho ya kuomba na neema inatusaidia, itatusaidia kanisa kusimama mbele za mwana wa Adamu. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Nikianza huku utanielewa hivi. Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja nasi ndiye anayetufunika katika kufanya kazi ya Mungu. Huwezi kufanya kazi ya Mungu mpaka Roho Mtakatifu amekufunika na mafuta yake. Jana nilikuwa nasimulia hapa nikasema wakati mwingine napanda madhabahuni namna hii. Ukweli nawaambia katika Yesu Kristo, ninaona nikifunikwa na nguvu za Mungu kabla sijaanza kuzungumza neno la Mungu kwanza. Alafu Roho Mtakatifu ndipo anasema sasa nakuruhusu kuanza kusema neno. Wakati mwingine nisipoona ule uhakika, hutaona nazungumza kitu chochote. Na ndio maana utaona nakwambia praise, naomba twende taratibu. Maana yake naambia usiende haraka na wimbo wako, hatuna shida na wimbo, tuna shida na mioyo ya watu. Twende taratibu, maana namsikia Roho Mtakatifu ananiambia twende taratibu. Nimeshaona nguvu za Mungu mara nyingi. Nimeshaona na sijamzoea. Nafikiri jambo la pili la muhimu sana. Kwa sababu ukishaonekana umemzoea, umeshataka kitu kingine kabisa kabisa. Ndani na Mungu tunaenda kwa hofu kama vile vitoto. Unaona nguvu za Mungu zimekufunika juu yako. Ngoja nikueleze mambo ya kawaida tu. Jana mtumishi wa Mungu alikuwa anaongoza hapa maombi kwa ajili ya kusimama kifalme. Kitu gani ambacho kinatokea? Vingine niwe nakueleza hapo utakuwa unaelewa kwa urahisi. Mwingine anafikiri pengine wakati mtumishi anaendelea hapo namna hiyo, okay, kwa sababu na mimi niko madhabahuni na nyanyuka tu namna hiyo nakuja nachukua mic. Sio kihivyo, hapana. Mpaka Roho Mtakatifu aseme. Nakupa mfano mwepesi. Jana wakati mtumishi anaendelea kuhudumu hapa, niko pale tunaendelea kuomba na watumishi wa Mungu. Nimefumba macho, nikasikia nguvu za Mungu zimenifunika. Nasikiaje? Nasikia kwa sababu kusikia huja kwa neno la Kristo. Nisije nikasahau hili neno. Roho Mtakatifu aliniambia nenda kaseme. Huwezi ukatembea kama mfalme isipokuwa unahudumu kama kuhani. Unanielewa? Huduma ya kifalme inaendana na huduma ya kikuhani. Huduma ya kikuhani unahudumu mafichoni. Huduma ya kifalme unatoka kwenye public kwa watu. Unaomba kama kuhani, unasema kama mfalme. Nguvu ya mfalme inatoka kwenye huduma ya kikuhani. Kwenye huduma ya kikuhani tunalia, unamlilia Bwana. Kwenye huduma ya kifalme unaongea maneno ya kifalme yanayoumba. Moto kanifunika hapo mpaka hii miguu unaona inakuwa mizito hivi. Sasa nasema Mungu, hii ni ya nini? Niendelee kuomba nini? Sema Nimekupa hiyo nafasi, nenda huko mbele, ni kwa ajili ya watu wangu. Ndio maana unaona naondoka huko na kuja huko kwa ajili ya kuanza kuomba hivi. Si kwa sababu kimetokea tu, kwa sababu Mungu ameshusha ule upako kwa ajili ya mimi kuwasaidia watu wengine. Nilikuwa namsimulia mtu mmoja hili jambo. Kwa mara ya kwanza nimeitwa madhabahuni. Sikujua kama naitwa kwa ajili ya kwenda kufundisha habari za Roho Mtakatifu.
Mtu hajui kwamba nilikuwa nakaa na Roho Mtakatifu peke yangu. Moyo unaniuma, hata sitaki kuwa na mtu mwingine wa pili. Rafiki yangu anakumbuka, maana alikuwa ananiambia, kwa nini hutaki twende madhabahuni? Nashindwa namna ya kumweleza. Maana rafiki yangu alikuwa amenitangulia, ameshaenda moja kwa moja madhabahuni. Rafiki yangu wa pekee ambaye tulikuwa karibu ni mtumishi wa Mungu Simfukwe, kwa sababu ndio Mungu alimleta hivyo. Ananiambia, kwa nini hutaki twende madhabahuni? Vitu vyote hivi unasema nashindwa, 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 lakini sijui kwamba Mungu ananizuia. Ghafla nikaitwa siku moja kwa ajili ya kwenda kuhudumu. Nimefika madhabahuni sijiamini. Sikiliza maneno yatakusaidia wakati nazungumza namna hii. Ukishaona umeanza tu kujiamini, Mungu hana mahali pa kufanya kazi na wewe. Namaanisha hivi, ukiona unafanya kazi ya Mungu huna hofu ndani, Mungu hana mahali pa kuwekea upako. Mawe ya Daudi yalikuwa matano, lakini yalikuwa lazima yawe laini. Kwenye eneo la ulaini ndipo anapowekea nguvu zake. Moyo wako lazima ndani uwe na hali ya kutokujiamini. Kwa niliitwa madhabahuni, nashika hivi mkono, nimeshika maiki. Maana ndani yangu nasema Mungu hata kushika maiki sijui. Maana mwingine anaweza kufikiria, wameshanipa mimi nafasi ya kuhubiri, mimi nitashika nitaanza kuungurumisha pale. Wewe endelea kuungurumisha. Wenzako wengine hatujiamini hivyo kama ambavyo nafikiri. Unaweza kusema nitafika pale nitaanza kusema katika jina la Yesu. Mungu hahitaji sauti yako, Mungu hahitaji sauti yako, anahitaji moyo wako. Kwa sababu ndani ya sauti anaweka mafuta. Ile sauti itakaposikika, ghafla Roho Mtakatifu anaitumia kama njia yake kwa ajili ya kugusa maisha ya watu. Nimefika mbele sijiamini hata kushika maiki. Nimeshika tu. Sasa wewe huwezi ukasikia kwa sababu nazungumza na Roho Mtakatifu ndani. Mkono uko hivi unatetemeka namna ile. Nazungumza, nazungumza, nimeganda hapo, hata sijui watu wengine wanavyohubiri wanakuwa wanafanya, nimeganda namna hii nazungumza. Nilipomaliza mwishoni, saa ambayo ndio naondoka, niliona mtu akija ananivua gwanda kubwa ambalo lilikuwa limenifunika nikiwa hapa kwenye madhabahu. Maana naongea ni kama moto unatoka. Sielewi hivyo vitu vinakuwa kuwaje, maana nazungumza vitu watu wanashangaa na mimi nashangaa. Watu wanashangaa na mimi nashangaa. Watu wanafikiri mimi naelewa, kumbe mimi sielewi na mimi nashangaa kama wao wanavyoshangaa. Maana mimi nimekufa, anayeongea ni yeye. Anayeongea ni yeye, mimi nimefishwa ndani yake. Kwa nini? Huku ndani nimemwambia sijiamini, akaniambia okay, niachie nafasi mimi niweze kufanya kazi. Kwa hiyo saa ile anafanya kazi namna hii. Saa ile nimemaliza, nasema amen, naanza kuondoka, nitaka kudondoka chini. Maana nimeona huyo mtu amekuja ameniondoa lile koti kubwa. Ndio kwa mara ya kwanza najua tofauti ya upako na uwepo. Roho Mtakatifu akaniambia ule ni upako wangu, ni nguvu zangu kwa ajili ya mashindano ya kivita kwenye madhabahu yangu. Ukishaondoka hapo unabaki na uwepo wangu. Nikaanza kufundishwa uwepo wangu una tabia. Mtu anaweza akawa na nguvu zangu asiwe na uwepo wangu. Ndio maana mtu anaweza akatoa mapepo na akarudi kwenye uzinzi. Kawaida kabisa, sawa sawa na Mathayo 7 ile 21. Ndio maana Yesu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Mtu anaweza akahudumu kabisa, lakini maisha yake hatuna amani nayo, hatuna imani nayo. Na Yesu alisema kabisa watakuja siku ile na mimi nitawaambia siwajui ninyi, ondokeni kwangu mtendao maovu. Kumbe kuna watu mpaka wako hadi kwenye madhabahu wanafanya maovu. Unafahamu maovu? Sikiliza vizuri, unafahamu maovu? Uovu ni dhambi iliyoshika mfumo, sio dhambi ya kawaida. Ni dhambi iliyoshika mfumo, imekaa kwenye mfumo wa maisha ya mtu. Saa nyingine anasema mtumishi, hata mimi natamani kutoka kwenye hii dhambi lakini nashindwa. Kama ni mtumishi utaelewa haya mambo. Kuna kesi unaweza ukawa unazisolve za watu mpaka utashangaa. Watu wamekaa kwenye vifungo vya muda mrefu. Anatoka nazini ndo anakuja madhabahuni, atashika maiki, akianza kuimba na muabudu Mungu. Mbona utaona Yesu huyu hapa? Unaona uwepo wa Bwana unafunika, na yeye atakaa chini analia. Unafikiri analia, anasema asante kwamba wewe ni Mungu, kumbe analia kwa sababu ya zile dhambi anazofanya. Sasa angalia, kuna makundi, kuna kundi lingine mtu yuko tayari kusaidika, lakini anashindwa namna ya kutoka. Mwingine anaficha, anasema kumbe Bwana yupo bado ananisaidia. Niliwahi kusikia mtumishi mwingine akisema hivi, kumbe Bwana yupo bado ananisaidia, bado ananikubali. Sikiliza, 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 sikiliza. Mungu amemruhusu mwanadamu kutumia nguvu zake kwa mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo usije ukaweka guarantee kwamba kwa sababu umemwona Mungu akijifunua kwenye huduma utaenda mbinguni. Safisha maisha yako, kaa na Mungu aliye hai kwenye maisha yako, mtafute Mungu aliye hai, kwa sababu Biblia imezungumza waziwazi kabisa. Pointi yangu ya msingi nilichotaka ukipate nini? Nguvu za Mungu nimeziona. Nimeziona hata nje ya madhabahu. Nimeona Mungu akifungua watu vitu vya ajabu. Nimeona. Nimesikia na shuhuda za watumishi wa Mungu wengi. Mtumishi wa Mungu mwingine nilikuwa nasikia alikuwa anatembea na moto hapa.
Unaona hapa anahudumu, kafuatilia hadi kwenye mtandao, moto uko hapa umesimama juu yake. Akaja mwanamke mmoja, akaja akamwambia, mimi nina kansa, naomba uniombee. Kumbe amekuja kwa ajili ya kuja kumkebei. Yule mtumishi akasema, umekuja kwa ajili ya kuja kunikebei, ndani ya siku 7 you will die, kwa sababu umekuja kwenye madhabahu kuja kunichezea. Ndani ya siku 7 wanahesabu 1, 2, 3 mpaka 7, kwisha habari yake amekatika. Namaanisha nini? Mungu kuna watu wametembea nao kwa viwango vikubwa, wanatembea na moto. Lakini sikiliza pointi itakusaidia. Nilipokusomea kwenye Ufunuo sura ile ya 19 ule mstari wa 11, 12, 13, anasema yeye ana jina ambalo hakuna mtu hata mmoja analijua ila yeye mwenyewe. Ukienda kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, juzi nilizungumza haraka haraka wakati nakupa ushuhuda namna ambavyo tulimpa mtoto wetu jina. Sikiliza kwa makini, itakusaidia wakati naenda kumalizia. Wakati kile kipindi wamekusanyana ili kumpa Yohana jina lake, unakumbuka yale mazingira ambayo yalitokea. Wamekusanyana ndugu. Baadaye wale ndugu zake kwenye ukoo wanaanza kusema hakuna jina kama hilo kwa ndugu zetu, hakuna jina kama hilo kwa ndugu zetu. Ndio baadaye unaona vile ambavyo mama yake akasema basi ngoja tumuite baba yake atuashirie jina. Alipoashiria, aliposema jina lake ni Yohana. Juzi nilikwambia kilichofungua kinywa cha yule baba inaonyesha pia nguvu ndani ya jina. Nguvu ndani ya jina, kasome vizuri. Nguvu ndani ya jina ilifungua kinywa chake yule baba, ikakiacha wazi. Biblia inasema wakastaajabu wote, na mbele kuna aina fulani ya mshangao ambao walikuwa nao. Walishangaa kwa sababu ya hatua ya pili, lakini pale wakashangaa kwa sababu ya mazingira ambayo alikuwa nayo. Kinywa kikafunguka. Kuna nguvu ndani ya jina. Sikiliza vizuri. Jina la mtu limebeba haiba yake, limebeba nguvu juu yake. Ndio maana ukimwita mtoto kaburi, maana yake hataishi muda mrefu, kwa sababu lazima atafuatiliwa na roho ya mauti ya kuzikwa. Jina lako limebeba hatima yako. Kwenye makampuni majina ni asset. Watu wanaweza wakakushtaki kwa sababu umetumia jina lao vibaya. Ndio maana wanatunza majina yao. Jina lako linakusaidia hapa duniani kwenye mazingira mbalimbali. Wewe ni mama unauza nyanya, au wewe ni mama unauza mandazi. Ndio maana kuna wakati unaweza kusema kwamba jamani, mandazi ya Mama Joyce ni mazuri kuliko mandazi yoyote yale. Jina lako linaweza likahama likaenda mpaka mtaa wa pili, mtaa wa tatu, mtaa wa nne. Mtu anatoka mtaa wa nne anaruka mandazi yote ya mitaa yote hapo katikati. Hatafuti tu mandazi ya kawaida, lakini anatafuta kwa kigezo cha Mama Joyce. Kwa atakuwa anaulizia mandazi ya Mama Joyce yako wapi, kwa sababu jina lake limekuwa mpaka nje kabisa. Kasome kwenye Mambo ya Nyakati, wakati Uzia amemtafuta Bwana, jina lake likaenea, jina lake likakua, kwa kuwa Mungu alimsaidia. Namaanisha nini? Kuna nguvu ndani ya jina. Ndio maana mtumishi jana alikuambia jifunze kuombea jina lako. Ndio maana wengine wanaweza wakajitokeza kwa ajili ya kukuchafua jina lako. Kwenye masuala ya kisheria, mwingine anaweza akaibuka akasema amenichafua, lazima anilipe, na nampeleka mahakamani, lazima anilipe kwanza, kwa sababu jina lina nafasi. Sasa sikiliza, sikiliza, nikakwambia ndio maana jina la Yesu lina nguvu. Kwa jina limebeba hatima na nguvu ya mtu na utambulisho wa mtu katika ulimwengu wa roho. Hapa anaposema analo jina ambalo hakuna mtu yoyote analijua isipokuwa yeye aliye nayo, maana yake nini? Maana yake ni hivi, maana yake mojawapo. Kwa sababu sisi kwa jinsi ya kawaida, mimi naitwa Emmanuel. Naitwa Emmanuel, unaweza kusema oh, naitwa Emmanuel ili sisi tukuite. Sasa kama jina la Emmanuel ningekuwa nalifahamu mimi peke yangu, unaweza kusema sasa basi halina kazi. Lakini huku Biblia inatuonyesha kwamba inawezekana huyu ana jina ambalo analijua yeye mwenyewe, wala hakuna mtu mwingine analijua. Unafikiri anamaanisha maana ya jina hapo? Hapo ndani anamaanisha maana yake huyu ambaye anamzungumzia ni mzee wa siku, anazo nguvu ambazo pamoja na shuhuda zote ulizozisikia, pamoja na kusikia kwamba ametembea na watumishi wake wakina Musa, ametembea na watumishi wake wakina Henoko, Ambao waliona hata kwamba wasife tu, akawachukua tu, maana walikuwa wanakaa nao, wanakunywa nao chai, wako nao kwenye ushirika wa kawaida kabisa. Ametembea na watu wengine wakina Filipo, wanataka kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, wanarushwa, wanatokea Azoto, wanahama namna hiyo. Walikuwa na ushirika wa ajabu. Wametembea na wakina Elia, wametembea na wakina Elisha, watu ambao wametikisa dunia, wametembea na watu ambao ni watu wakubwa katika ulimwengu huu na wameacha historia kubwa. Unaweza ukawatazama wale ukasema hakika Mungu ni mkubwa aisee. Hivi kuna mtu mwingine ametembea na Mungu zaidi ya Musa kwa wanadamu? Unaweza ukasema hivyo, kama ametembea na Mungu namna ile, basi Mungu ndio kwa kiwango kile. Hata Paulo alisema Mungu yuko zaidi ya ufahamu ambao mimi nimewaandikia, nimeandika kwa kadri ya ufahamu niliyoupokea. Tunataka kuonyesha nini? Huyu Mungu tuliye naye katika Yesu Kristo, tutakapokuja kukutana naye, nguvu zake, anaposema hakuna mtu ambaye anajua, maana yake kuna kiwango cha nguvu kilichofichwa. Kuna kiwango cha nguvu kilichofichwa ambacho hakuna mwanadamu amewahi kuona hata siku moja. Unasema hata Musa? Ndio. Unasema hata Elia? Ndio. Unasema hata Enoko? Ndio. Unasema hata Filipo? Ndio. Unasema hata Filipo, hata Paulo? Ndio. Wote hao hawajawahi kuona hicho kiwango, lakini kuna kiwango cha ajabu ambacho hakijawahi kuonekana na mtu yoyote yule. Hizo nguvu ambazo anazo huyu Mungu ambaye jina lake anaitwa Yesu, ambaye tukienda kule mbinguni tutamkuta ameketi kwenye kile kiti cha enzi, ambaye jina lake ndio anaitwa Yesu, ana hizo nguvu. Sasa maandiko yanasema lazima tuandaliwe kwa ajili ya kukutana naye. Mtu ameelewa pointi hii? Mtu ameelewa pointi hii? Kuna mtu ameelewa pointi hii? Kuna mtu ameelewa pointi hii? Kuna mtu ameelewa pointi hii? Asante Yesu. Unasema sasa Mungu kwa nini hatuchukui? Hebu piga picha, wewe umeokoka sasa hivi. Yesu haja hapa sasa hivi. Unasema mbona sasa akiamua tu kunichukua si ananichukua tu naondoka. Sikiliza. Hiki kitu ambacho kinaenda kutokea ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Aliwahi kumnyakua Henoko akaondoka naye. Elia akaondoka. Filipo akahamishwa tu eneo lingine. Lakini kuna saa inakuja, huu ni muujiza mkubwa zaidi. Watakatifu dunia nzima kama mchanga tutanyakuliwa ndani ya sekunde moja. Maana Paulo anasema kufumba na kufumbua mkato. Anasema kwa dakika moja mkato. Kufumba na kufumbua, manake ndani ya sekunde tutanyakuliwa wote mara moja, pa tumeondoka. Ghafla unashangaa zile nguo zimebaki huku duniani. Wakati wa maandalizi wa kipindi hiki ambacho kinakuja mbele, lazima tukae kwenye maombi ambayo hatujawahi kukaa wakati mwingine. Nisikilize makarabasi andarabakoramandianda. Lazima tupate nafasi katika msaada wa Roho Mtakatifu. Mwingine anasema sasa nitaenda kuomba. Usijaribu kuomba, mtafute Roho Mtakatifu. Parindarabasi. Sijui kama kuna mtu ananielewa, sijui kama kuna mtu ananielewa, sijui kama kuna mtu ananielewa. Unataka kuomba, usijaribu kuomba, jiachilie mikononi mwa Roho Mtakatifu. Miliandarabasi kiliandaraba. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Unataka kuenenda katika hizi siku za mwisho, tuache mashindano kanisa. Acha mashindano, acha mashindano. Vijana wenzangu kwenye kanisa, ile kitu ndani kimekaa kinatengeneza kiburi. Ni rahisi tu kusema jamani, nanyenyekea mbele zako Mungu. Oh, Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia kwa jinsi ya ombea kanisa. Ombea, ombea makabila. Haya, haya, haya. Ombea makabila yanayohusika ndani, kwa sababu zingine ni vita za kikabila ziko ndani ya kanisa. Ili kufanya taifa, Mungu ameanza chini, familia, kuna lugha ndani, kuna jamaa, koo mbalimbali, anawaunganisha na kuja anatengeneza taifa. Naomba ushike na keyboard. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako. Roho Mtakatifu. Tafuta tuni nzuri, piga piga vizuri, piga vizuri.
Ukusikie tangazo la mwisho. Kesho tutakuwa na ile sadaka maalum ambayo nilikwambia. Kabla ya kusimama mtumishi, ile sehemu ya pili nitakueleza kwa nini Mungu ametusukuma kutoa hii sadaka. Ila leo tutagawa zile bahasha. Naomba utachukua bahasha yako kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya sadaka ya kesho. Mtanisaidia wahudumu, mnaweza mkakaa pale kwenye milango, tutakapokuwa tunamaliza watu waweze kupata zile bahasha. Kama zinaweza zikasogea karibu tuweze kuomba ziko. Nyosha mikono yako vizuri. Nyenyekea, nyenyekea. Naona upako, naona mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie nataka kuanza upya, mwambie nataka kuanza upya. Mimi na moyo wako mama yangu, mimi na moyo wako kaka, mimi na moyo wako kijana mwenzangu, mimi na moyo wako baba, mimi na moyo wako. Haya ni majira mapya, haya ni majira mapya, haya ni majira